Weekend iliyomalizika, kituo cha televisheni cha TV3 cha hapa Tanzania kilisema kuwa moja kati ya watangazaji wake amepotea, lakini pia leo Ayo TV walitangaza pia kuwa ripota wake hajulikani alipo. Tuanze na hii ya huyu wa TV3, ambapo jana wametoa taarifa hii wakisema jeshi la polisi lilipokea taarifa ya kutoonekana kwa mtangazaji wa TV3 Gwamaka Francis Gehasi, mkazi wa Mbezi Beach Africana, kutoka kwa uongozi wa chombo hicho cha habari Januari 3 mwaka 2025 majira ya mchana. Ufuatiliaji ulianza kwa kukusanya ushahidi na taarifa kutoka kwa watu mbalimbali. Na leo Januari 5 mwaka 2025 majira saa 11 jioni, jeshi la polisi limepokea taarifa kuwa amepatikana na yupo Kitunda nyumbani kwa shangazi yake. Uchunguzi unaendelea ikiwa ni pamoja na kupata maelezo yake ili kupata uhalisia wa tukio hilo la kutoonekana kwake na baadaye kuonekana akiwa na shangazi yake. Uchunguzi huu utatusaidia kupata ukweli kuna kitu gani nyuma yake ili hatua stahiki zichukuliwe kulingana na ushahidi utakaopatikana. Sawa, sasa huyu Gwamaka yeye amekwisha patikana. Kwa upande wa Ayo TV, wao pia walisema kwamba Eugene Peter ambaye ni mwandishi wa habari ama ripota wa media hiyo alikuwa amepotea, lakini wao sasa baadaye wamekuja kutoa taarifa leo kwamba mwandishi wa habari Eugene Peter leo asubuhi kupitia kurasa za Millard Ayo alitangaza kutojulikana aliko. Amepatikana mchana huu akiwa amelazwa katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili Moi, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Moi, Eugene alifikishwa hospitalini hapo Disemba 31 mwaka 2024 akitokea hospitali ya Mwananyamala akiwa amepoteza fahamu na akiwa na majeraha mikononi na kichwani yanayotajwa kuwa yamesababishwa na ajali ya pikipiki, ambapo alilazwa kama mgonjwa asiyejulikana, utambulisho wake unknown. Eugene ambaye wakati wa kutoweka kwake alikuwa amechukua likizo ya kazi mwisho wa mwezi Disemba, hakwenda nyumbani kwao Arusha kama ilivyotarajiwa, wala hakuonekana nyumbani kwake Ubungo, na simu zake hazikuwa zikipatikana. Ndipo ndugu jamaa na marafiki wakishirikiana na ofisi yake Ayo TV walipoanza kumtafuta katika maeneo mbalimbali. Ayo TV na washukuru wote walioshiriki katika jitihada za kumtafuta na wale wote waliofanikisha kupatikana kwake ikiwemo taasisi ya Moi. Kwa hiyo hakuna hofu tena, Eugene amepatikana kwa upande wa Ayo TV, lakini kule kwa TV3 Gwamaka yeye alipatikana kwa shangazi yake.
Kila siku inaanza na safari.
Oya kwa Lumumba Kariakoo. Kariakoo moja
Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua?
Umeagiza.
Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the silent ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.